Nadhani hili litakuwa pigo kubwa kwa Diddy. Haya sasa, mambo yanazidi kwenda vibaya kwa mwanamuziki huyu nguli kabisa. Je, atakuwa R. Kelly anayefuata? Na uhakika siku si nyingi hili litajidhihirisha kwa kuzingatia ushahidi utakaopatikana. Hakika ushahidi huu utamweka katika njia mbili mmiliki huyu wa lebo ya Bad Boy Entertainment. Hell ama heaven. Never trouble trouble till trouble troubles you. Ulipokuwa shule ulikuwa unasikia hii wanasema, eh? Ni msemo ambao Diddy hakuzingatia maana yake na kupuuzia katika maisha yake yote. Sasa usemi huu unakwenda kumlipua. Hili linazidi kujionyesha na taratibu maji ya magoti yanazidi kupanda kwenda juu na kuzisogelea pua za P. Diddy. Kumbe ex ama mpenzi wa zamani wa Diddy, Cassie Ventura, amekuwa akiwasiliana na mamlaka za usalama na upelelezi FBI, the Feds, katika kuchochea uchunguzi ama kutafuta ushahidi wa shutuma zote zinazomkabili rapa Diddy. Katika taarifa iliyotolewa mida ya majira ya saa 9 usiku wa kuamkia leo tarehe 4, majarida makubwa kabisa ameripoti habari nyeti kuhusu Cassie kukubali ama kuwa na ushirikiano wa karibu na mamlaka za upelelezi. TMZ, Daily Mail na Page 6 zimeripoti habari hizi. Cassie anashirikiana na wapelelezi ili kusogeza mchakato wa kupata ukweli na wakinagaubaga kinachomkabili Diddy. Wanawake wote ambao walimshtaki Diddy kwa kumtuhumu kwamba aliwadhalilisha kingono na kuwafanyia ukatili wa kijinsia, wao pia wamekuwa sehemu ya kutoa ushirikiano kwa vyombo vya upelelezi vya serikali. Je, hili ni anguko la Sean Diddy Combs? Nadhani hapa tuchukulie mfano wa odds za kwenye mpira wa miguu. Kiuhalisia hapa Sean Diddy Combs anaonekana kuwa na odds ya 30 kabisa dhidi ya serikali, na wahanga wake wameonekana kuwa na odd ya 1.25, na Diddy anaonekana mechi yake anaanzia ugenini. Atachomoa kweli? Hili si jambo jema kwake kwa kuangalia jinsi madai haya yanavyompeleka. 50 Cent amekuwa wa kwanza kuripost na kushare taarifa zote zilizotolewa na TMZ, Page 6 na Daily Mail majira ya saa 9 usiku saa za Afrika Mashariki. Huyu jamaa amemvalia njuga kweli kweli Diddy, na kila kukicha lazima mkejeli ama kumtania katika machapisho yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Another man bad luck is feast for another, kwamba bahati mbaya kwa mtu inaweza ikawa ni sherehe kwa mwingine. Ni msemo ambao unajidhihirisha katika sakata hili linalomkabili Diddy. Itakumbukwa kwamba Cassie alikuwa mtu wa kwanza kujitokeza kuhusu madai ya unyanyasaji aliyofanyiwa na Diddy wakati wa mapenzi yao ya takriban miaka 10 kabla ya kutengana kwao mnamo mwaka 2018. Katika shutuma zake dhidi ya Diddy, Cassie alidai kuwa Diddy mwenye umri wa miaka 54 kwa sasa alimbaka, kumpiga vibaya, akamfanya anywe dawa za kulevya na kumlazimisha kufanya mapenzi na makahaba wa kiume huku akimrekodi video. Vyanzo vyenye ufahamu wa moja kwa moja vimeiambia TMZ kwamba Cassie ni miongoni mwa mashahidi ambao FBI wamekuwa wakiwasiliana naye kuhusiana na uchunguzi wa Diddy. Inasema kuwa Cassie amekuwa akifanya kazi na wachunguzi kwa wiki kadhaa, labda hata kabla ya nyumba za Diddy kuvamiwa na kupekuliwa. Kwa kuzingatia muda, inaonekana Cassie anaweza kuwa amesaidia mchakato wa vyombo vya usalama na upelelezi kuanzisha sababu zinazowezekana za kumfanya jaji atoe ruhusa ya hati za utafutaji, yani search warrants. Wanawake wengine wanaripotiwa kuwa nao wamekuwa wakiwasiliana na wapelelezi wa FBI kufuatia uvamizi wa nyumba za Diddy na mlolongo wa madai mapya kutoka kwa watu wengine. Cassie hatimaye anahisi kama hayupo peke yake. Chanzo kiliambia Us Weekly Jumatano. Cassie amekuwa kimya kwa takriban miongo miwili na anahisi faraja kwamba aliweza kujitetea na kwamba sasa mengi yanakuja kujulikana. Ilichukua muda mrefu sana kwake kupata ujasiri wa kusema, lakini hii imekuwa katika malengo yake kwa miaka mingi. Baada ya miaka katika ukimya na giza, hatimaye yupo tayari kusimulia hadithi yake na kuzungumza kwa niaba yake na kwa manufaa ya wanawake wengine ambao wanakabiliwa na unyanyasaji katika mahusiano yao. Cassie aliiambia Page 6 wakati huo. Anazidi kusema ameona mabaya zaidi kutoka kwa Diddy na kudai kuwa rapa huyo amemweka kwenye unyanyasaji wa kutisha zaidi. Cassie anasema hawezi kuzungumza zaidi juu ya mambo ambayo ameona wakati wa uhusiano wao, lakini tambua kwamba mambo hayo yalikuwa ni giza sana, giza ambalo lilimfumba macho asione mwanga kwa miaka mingi. Haijulikani kwa majina kwa wakati huu ni nani kati ya wanawake wengine ambao wamekuwa wakishirikiana na FBI. Pia pengine mfanyakazi wa zamani wa Diddy, Rodney Jones, amehojiwa wakati huu na amefunguka mengi kuhusu kesi inayomkabili Diddy.
Rodney Jones ambaye ni producer alidai kuwa Diddy alikuwa na tabia ya kumpapasa sehemu zake za siri na kumshika makalio ili kumtengenezea hali fulani ya mapenzi ili hapo baadaye aje kumfanya kitoweo. Pia alidai kuwa Combs alimlazimisha kupata urafiki wa karibu na wafanyabiashara wa ngono wanaodaiwa kumpa dawa za kulevya na kumbaka mara moja wakati wa tafrija ya usiku. Combs amekanusha madai ya Jones. Diddy amezitaja tuhuma zinazomkabili na uvamizi wa nyumba zake uliofanywa na maafisa wa usalama kuwa ni uchawi mtupu usio na maana. Kwa sasa hajakamatwa au kushtakiwa kwa uhalifu wowote, na mamlaka husika za upelelezi bado hazijatoa ripoti nzima ya kile walichokipata ndani ya nyumba ya Sean Diddy Combs. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.